Kutoka Kawe Bus Stop lililokuwepo tawi la Simba Sports Club ndipo draw ilipofanyika, na tayari tumeshazifahamu timu zote ambazo zitaenda kukutana na Simba Sports Club katika makundi ya kombe la shirikisho 2024 2025. Tupo na mratibu na wa safari zote za Simba Sports Club kaka yetu Abbas. Mna safari tatu, tunaizungumzia Angola, tunaizungumzia Tunisia pamoja na Algeria. Pengine inaweza isiwe na ugumu kutokana na jina kubwa lilokuwepo nalo Simba Sports Club, lakini unadhani unaenda kuwa ni msimu wa aina gani katika kombe la shirikisho?
Of course tunakwenda kuwa msimu mwingine, ni msimu mpya kwa sababu ukiangalia kariba ya timu ambazo tunaenda kukutana nazo ni mpya kwetu kwa miaka hii karibu mitano sita hatukuwahi kukutana nazo. Kwa hiyo msimu unakuwa mpya kwa sababu hiyo tu, lakini hauwezi kuwa mpya sana kwa sababu yale maandalizi kucheza klabu bingwa, mazoezi ya kucheza Confederation ni yale yale. Kwa hiyo pia ni kwamba tunaenda kucheza na timu ambazo hatujakutana nazo karibu, lakini kama unavyofahamu siku hizi dunia ni kijiji. Kwa hiyo kuanzia leo tushajua timu zetu, tutaanza kuangalia wenzetu wanapatikana wapi, nini kwao kizuri, nini chao kibao, lengo kuhakikisha kwamba tunapata matokeo katika mechi hizi.
Mtaenda kuangalia wenzenu kuanzia leo au pengine Mwalimu Fadlu anazifahamu hizi timu kabla ya makundi?
Of course kuzifahamu tunazifahamu, lakini pia kuna timu 16, ukitoa sisi inabaki 15. Huwezi kuwa chizi unafanya assessment ya timu zote 15 wakati hujui unakutana na timu gani. Mwisho wa siku utajikuta umepoteza muda. Kwa hiyo kuanzia leo sasa, kwa sababu tumewajua vizuri wapinzani wetu na tunawafahamu, kuanzia leo sasa tunaenda kuchimba. Yeye Fadlu atachimba kwenye sehemu yake ni technical. Sisi kama waratibu na watu wengine tunaanza kutibu kwenye shughuli zetu za logistics, kwa maana hoteli, mitaa, hali ya hewa na vitu vingine. Lakini lengo lilikuwa moja tu, kuhakikisha timu inafika pale, ina qualify, inapata matokeo na tunakuwa wa kwanza kwenye grupu kama vile ambavyo CAF wametuweka namba 1.
Mgawanyiko wa pointi uko vipi? Maana tumezoea Simba Sports Club kufanya vizuri sana, na tukizungumzia mchezo uliopita dhidi ya Al Tripoli mlikuwa na mchezo bora sana hapa nyumbani. Tunazizungumzia timu ambazo hamjakutana nazo katika miaka ya hivi karibuni. Je, bado tuhesabie alama 9 nyumbani na alama ngapi ugenini?
Zile alama 9 za nyumbani hazina mjadala, hata kama tunakuja kucheza na timu ya taifa ya Brazil. Ikiwa tuna kwamba kuna shindana na timu ya taifa ya Brazil, kwamba akija huku kwa Mkapa tunatakiwa tushinde, na sisi tukienda kwao tushinde, twende nafasi. Alama 3 kwa Mkapa wataziacha. Kwa hiyo zile 9 za kwa Mkapa hazina mjadala. Kila mmoja anakuja huko ataacha alama 3. Kilichobaki sisi kuangalia tunakwenda kudai change huko kwao. Tunaenda kudai change bila kutoa hela, kuhakikisha tunapata alama 1, alama 3 kwao. Na wakishangaa, usishangae tukachukua alama nyingi zaidi.
Wachezaji wengi ambao wapo Simba Sports Club hawajashiriki sana mashindano ya kombe la shirikisho ama klabu bingwa. Haiwapi ugumu kuona kwamba mnaweza kuwa na safari nyingine ngumu sana msimu huu?
Hilo ni kweli, lakini mechi tunaenda kucheza na Ahli Tripoli. Ukiangalia sehemu ambayo tumecheza Tripoli, uwanja tuliokuwa nao, vibe ya watu waliokuwepo, na baada ya kurudi kwa Mkapa tayari tulianza kuwajenga toka kule kwamba hizi ndio style ya Simba na hizi ndio mechi inaweza kukutana nazo na huu ndio ukubwa wetu. Kwa kama uko hapa ulikuwa unafikiria kama unacheza kwenye level ambayo ya kawaida, hapa unacheza kwenye top level. Kwa hiyo lazima ujiandae kukutana na hali hii. Kwa hiyo taratibu taratibu mpaka kufikia mwezi Januari, huko mwezi Novemba, wachezaji wetu watakuwa tayari washa adapt na tuko tayari kabisa kuhakikisha kwamba tunapata alama nyingi za kutosha kuweza kutuvusha hatua hii kwenda kwenye hatua inayofuata.
Tunaweza kusema ni rasmi Mpanzu atacheza mashindano ya kombe la shirikisho.
Yeah, of course Mpanzu kinachosubiriwa ni usajili wa ndani tu. Pindi msajili wa ndani utapokuwa umekamilika, basi atamalizia na CAF, kwa sababu kama unavyofahamu regulations za CAF, ili mchezaji acheze mashindano yale anatakiwa kwanza apate leseni ya klabu ya ndani ya ligi. Kwa hiyo Mpanzu amekuja wakati huu, dirisha kwetu limefungwa. Kwa kama ulivyomwona Mpanzu yuko mazoezini, anaendelea kujifua, ataendelea kucheza friend match, lakini kuhakikisha kwamba anakuwa tayari pindi taratibu zake zitapokamilika, moja kwa moja ataingia kwenye kosi.
Binafsi ongezeko lake kwenye safu ya ushambuliaji, unaiona Simba kwenye safu ya ushambuliaji inaenda kuwa hatari kiasi gani?
Yaani sasa Mpanzu amekuja kuturahisishia kwenda kudai zile change ambazo tunakuwa tujatoa hela.
Amekuja kurahisisha.
Kwenda kudai zile change ambazo hatujatoa hela. Unajua kama hujatoa hela lakini unamdai mtu change. Mpanzu amekuja kurahisisha kazi hiyo.
Kwa Mpanzu ni kama dunga mawe, unatoa 200 unakula maandazi na unadai change.
Yaani utoi hela unadai change na unapata kama kawaida. Mpanzu amekuja kurahisisha kazi ile.
Mratibu, kwa kumalizia, wewe unahusika na safari zote za Simba Sports Club. Kwa upande wa waandishi binafsi msimu huu, chombo chochote ambacho kingependa kusafiri na Simba Sports Club kwa coverage na kuhakikisha Watanzania wanapata taarifa kamili za Simba Sports Club inapocheza ugenini, nini hasa wanatakiwa kukifanya? Maana hili limekuwa jambo linaloongelewa muda mrefu sana.
Kimsingi utaratibu wetu Simba Sports Club iko rahisi tu. Mara nyingi tunaomba waandishi wote ambao wako aware kusafiri na sisi, wako ridhia, wanafika ofisini kwetu kitengo cha operation. Sawa, wapo watu pale wanasubmit passport zao na akatuambia tungependa kusafiri safari 1 2 3. Watu wana consider hilo, hata kama tunaenda Libya kwa masuala ya visa, group ticket kwa maana ya kuombea fare kwenye ndege. Hiyo tunafanya. Libya tulisafiri na baadhi ya waandishi ambao walikuja mapema wakaweza hivyo. Lakini kimsingi isiwe deadline, wasije kule mwisho mwisho, waje mapema wakiwa na hati zao za kusafiria na ratiba muhimu. Kwetu sisi hiyo ni rahisi kabisa. Tutawafanyia masuala yote ikiwepo visa pamoja na kuweza kuombea punguzo kwenye kampuni za ndege. Lakini kama vile mimi mwenyewe mratibu ninaposafiri, mara nyingi nafanya logistics za waandishi kuhakikisha wanakuwa sehemu safi na salama, kwa sababu mara nyingi Simba tunafikia 5 star, waandishi wanasema sisi hatuwezi kuavoid. Basi ni jukumu langu mimi kuhakikisha kwamba nawapatia waandishi sehemu nzuri yenye hadhi nzuri na karibu pamoja na timu ambayo ina usalama, ili kuweza kuhakikisha wanafanya kazi ile safi na tunarudi nyumbani salama.
Nilichosikia ni kwamba huenda Simba isishiriki Mapinduzi Cup kutokana na ratiba ya kombe la shirikisho. Ratiba iko very tight tofauti na misimu iliyopita.
Ni mapema sana kulizungumza hilo, lakini ukiliangalia ratiba unaona kabisa haikupi mwanya ya timu kushiriki Mapinduzi Cup. Lakini yote ya yote, kocha yupo, uongozi, bodi ya wakurugenzi ipo, watakaa, wataangalia ratiba ya CAF, wataangalia na watamsikiza na mwalimu nini anataka, lakini pia wataangalia na malengo yetu nini kwenye mashindano haya. Mwisho hapo nafikiri watatoa maamuzi sahihi ambayo yana manufaa kwetu sisi Simba, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, Shirikisho la Soka la Zanzibar na Shirikisho la Soka la Tanzania. Kwa sababu kama unafahamu, Mapinduzi sio sherehe peke yake, ila ni mapinduzi, ni mashindano makubwa ambayo yana hadhi kubwa na ni kikubwa ambapo watu walitoa uhai wao kugombea mapinduzi ya nchi ile ambayo sasa hivi ni nchi yetu. Kwa hiyo naamini yote kwa yote watakaa pamoja na watakuja na jibu ambalo itakuwa manufaa kwa pande zote.
Kila la heri.
Asante sana.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.